Shalom Mwalimu Isaya, naomba ufafanuzi ya kwamba imeandikwa ishi na mwanamke kwa akili.
Mhm.
Halafu wakasema tena mwanamke ni kiumbe dhaifu.
Mm.
Hapo inakaaje mwalimu?
Mhm.
Naitwa Noela G kutokea Galapo.
Okay. Haya.
Kuishi kwa akili, hebu tuchanganulie sasa, maana nami nimepita huko sikujua ni swali mojawapo.
Okay. Yeah. Yeah. Okay, ni swali zuri sana kutokea kwake Noela wa Galapo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Iweje Biblia hiyo hiyo iseme ishini nao kwa akili, lakini upande mwingine iseme wanawake ni viumbe dhaifu?
Mm.
Hili linamaanisha nini hasa?
Mm. Dhaifu anakuwaje na akili? Uishi naye kwa akili.
Yes.
Mm.
Hapa inabidi tuelewe maana, ndipo tutaweza kuyaweka pamoja na kutuletea maana ya nini haswa maandiko yanachomaanisha.
Mm.
Hapa itabidi tuanze kwanza kuitafuta maana kwenye hayo mambo mawili, na itabidi nianze kwanza na hili la mwanamke ni kiumbe dhaifu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa nini? Yani linamaanisha nini hasa kwa sababu mwanamke ni kiumbe dhaifu?
Mm.
Kwa sababu kwanza kabisa baadhi yetu tunaelewa kuwa kuna baadhi ya wanawake Biblia inaposema wao ni viumbe dhaifu wanahisi ni kama kuwadhalilisha, lakini hili si maana sahihi kibiblia, na tutaenda kuangalia kwenye andiko lenyewe linavyosema.
Mm.
Maana kuna baadhi na watu wengine pia wasema wanawake bana ni viumbe dhaifu, najua tena yani kwa inakuwa kama ni kumdhalilisha mwanamke, kwa nini mwanamke aitwe kiumbe dhaifu na nini.
Mm. Mm.
Lakini naomba kwanza tulisome hilo andiko alafu ndipo tuendelee hapa.
Mm-hmm. Ndiyo.
Petro
Mm.
wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7.
Sawa sawa.
Petro wa kwanza 3:7.
Inasema hivi: kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuilike au kusizuiliwe.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm. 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 Kusizuiliwe. Yes. Mhm. Sasa watu wengi huvutiwa mara moja na neno dhaifu, lakini kwanza nataka tuangalie neno chombo, maana watu wengi wanaangalia tu hivyo kama pale pamesema ishini na wake zenu kama chombo kisicho na nguvu, si umeona?
Mm. Mm. Mm.
Lakini nataka tuangalie kwanza neno chombo.
Yes.
Tunapaswa kuelewa kwamba kama wanadamu tunazaliwa katika vyombo ambavyo ni miili yetu, vyombo hivi, lakini nafsi zetu ni sawa kabisa.
Mm. Mm.
Nafsi yangu mimi na ya kwako wewe hapo ni sawa kabisa, lakini tumezaliwa kwenye vyombo ambavyo haviko sawa.
Mm. Mm.
Vyombo vyetu vinatengenezwa kwa madhumuni tofauti. Naomba hilo liweze kueleweka. Fikiria kufanana kwa kati ya gari dogo minivan alafu linganisha na lori la kijeshi.
Mm. Mm.
Yani lori la kijeshi linavyokuwa.
Mm.
Unajua lori la kijeshi halinaga sura nzuri by the way.
Mm.
Ndio maana unaona hata wanaume walivyoumbwa, mwanaume yani
Ukiwa mzuri sana inashia. Wanawake wanakukimbia. Kwa nini uwe mzuri kiasi hicho?
ndio pale zamani tulikuwa tuambiwaga weusi bwana, yani ukiwa mweusi unajifiri mbona mimi ni mweusi, lakini huku baadaye wanakuja wanawake sasa napenda mwanaume mweusi.
Eh, eh, eh.
Okay. Sasa tunafikiria kwamba mtu anayeendesha gari dogo, je, niseme je, tutafikiri kwamba mtu anaendesha gari dogo ni mdogo kuliko mtu anaendesha lori la kijeshi?
Mm. Mm.
Sio kweli, bila shaka sivyo. Ni maana yale ni magari, ni vyombo vile, wote wanaendesha vyombo vya moto, vyote vinavyoingia sheli na vyote bila shaka, maana kumbuka, kama vile gari dogo la kubebea familia, wanawake wana vyombo ambavyo vimeundwa na Mungu kubeba na kutunza watoto.
Mm. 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 Mhm.
Yani wanawake jinsi walivyo. Kwa kama vile lori hili la kijeshi linafanywa kuwa gumu zaidi kwa kazi ngumu, vivyo hivyo mwanamume ameumbwa na kujengwa kwa nguvu kali zaidi kuliko mwanamke, na mwili wake umejengwa kwa kazi ngumu kinyume na kutunza watoto.
Mm. Mm.
Unaona hivyo mambo yalivyo. Yaani mwanaume kama gari ya kijeshi, maana gari ya jeshi ile lori lile, au tuseme lori la mchanga, huwezi ukalifananisha na gari Ndogo kama Vitz hivi, ile kazi yake ni kubeba tu watu hivyo na hivyo, lakini tofauti na lile roli, yani wewe mambo yote bebea huko ndani.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anataka kuhama na nyumba kubwa sana, ita roli hilo la mchanga, litabeba kila kitu huko ndani na vingine vitakuwa vinatupiwa. Tofauti na hii gari ndogo, mtu akwambia sasa ingia vizuri, mbona unakwangua gari? Na hii tofauti na nini na lile lori. Kwa lazima kama vile mwanamume na mwanamke wote ni wanadamu, wote wawili ni kama magari, kama vile mwanamume na mwanamke wote wana mioyo na mapafu na karibu viungo vyote viko sawa, isipokuwa tu viungo vya uzazi. Na tukumbuke magari haya yote yana injini, kuna transmission na kuna matairi ambavyo hufanya magari haya kuwa kwa kanuni sawa. Yani kanuni inayoendesha magari, kanuni inayoendesha gari dogo ndio kanuni inayoendesha gari kubwa lile la kijeshi au lile lori kubwa la mchanga. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini hasa kama vile mwanamume na mwanamke, tuseme kama nilivyosema, wote ni wanadamu na wote wana kanuni sawa, ndivyo hivyo. Lakini je, mtu yeyote angetukanwa ikiwa atawaambia watu gari lake ni dogo, sio gumu kama roli la jeshi? Yani kuna mtu atamtukana huyu mtu? Bila shaka sivyo. Kwa kila gari limejengwa kwa kusudi tofauti sana. Kwa kama vile Mungu amejenga miili ya wanaume na wanawake kwa makusudi tofauti sana. Wafafanuzi wengi wamejaribu kwenda nje ya njia yao kusema hapa kuwa kitabu cha Petro wa kwanza hapo tuliposoma kwamba chombo kisicho na nguvu kuwa haimaanishi dhaifu, ila ndivyo inavyomaanisha katika Kiyunani. Yani anaposema kama chombo dhaifu, lakini ni kwamba Mungu huwaita wanaume kuwaheshimu wanawake kama chombo ambacho ni chombo dhaifu. Kama vile ambavyo mtu utunzaji wa hii gari ndogo wa uwezo kufanana na roli la mchanga. Kwa sababu roli la mchanga kazi zake unazijua. Tofauti na hili gari dogo, ndivyo ilivyo. Kwa anachosema Mungu ni hiki: wanaume, nataka mtambue kwamba mke wako hana nguvu kama wewe kihisia na kimwili. Yaani wewe mwanaume ulivyo, unapaswa kuzingatia sifa hizo na kuthamini sifa hizo kwa njia nyingi zinazomsaidia yeye yule mwanamke kuwa mke na mama mzuri. Usimdharau kwa kuwa dhaifu au hana nguvu zaidi kuliko wewe, lakini badala yake heshimu nafasi yake kama mke wako na mama wa watoto wako. Ndicho Mungu anachokiongea, anachomaanisha pale. Umeona? Ndicho Mungu anachomaanisha. Ninaamini kweli huu mstari ndio ukweli kwamba Mungu anajaribu kuwasiliana na wanaume ikiwa tutachukua kihalisi kama tunavyopaswa kujua. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatumia ule udhaifu wa mwanamke, yani kile chombo mwanamke, udhaifu wake kumnyanyasa. Umeona? Na kumbuka nimesema wao wanawake hawana nguvu kimwili na kihisia kama wanaume walivyo. Kwa sababu mwanaume anaweza akavumilia mengi, lakini sio mwanamke. Kuna picha moja umewahi kuiona?
Ndio.
Mwanamke amekwaruzwa hapa, alafu analia kweli, yani anamlilia mwanaume, na yule mwanaume amekobekwa mavisu na mapanga huko nini mgongoni.
Ndio.
Lakini anamwambia wao pole pole. Maana yake ile ni picha inaonyesha ujumbe kuwa hisia za mwanaume ana uwezo wa kuvumilia mengi kuliko mwanamke. So unaonaga hata ndani mende tu, yani amepita hivi mwanamke atakuja amekimbia, anakurukia kabisa, naogopa naogopa mende. Sasa maana yake mwanaume wa hata kama na wewe unauoga, lakini pale lazima uonyeshe. Sasa mende tu sumbua, hebu ngoja kwanza tumuue hapa. Lakini sio uanze kumwambia wewe ni mtu kweli unaogopa kimende tu. No, no, no. Kwa nini? Kwa sababu hisia zao. Na hapa Biblia imesema ishini nao kwa akili, kwa sababu wanawake wameumbwa kuwatafsiri waume zao sio kiroho ila kwa akili zaidi.
Yes.
Ndio kile ulichokuwa unakiongea pale kuwa mwanamke anasoma zaidi vitu vingi na anakuelewa zaidi.
Yes.
Mfano sasa, unaona Baraka pale kwenye kitabu cha Waamuzi alipomwomba nabii mke Debora aende naye vitani, alisemaje? Alisema hakika nitakwenda pamoja nawe, walakini heshima haitakuwa ya kwako katika safari utakayoiendea, kwa kuwa Bwana atamuuza Sisera mikononi mwa nani? Mwa mwanamke. Umeona, ndipo Biblia inasema Debora akainuka akaenda. Sasa angalia, hakutaka kwenda, na aliposema heshima haingekuwa yake, bali kwamba Mungu angewatia adui mikononi mwa mwanamke. Hii.
Hii ilimaanisha kuwa kama yani kwa Baraka sasa ilimaanisha ni kama kofi amepigwa usoni.
Mm. Mm.
Yani ndio maana yake. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye jamii imechukulia kwamba ni mwanamke ni chombo dhaifu hiki, ndio maana.
Mm.
Lakini ningeomba mstari mmoja hapa tuusome, kitabu cha Isaya, Isaya 3:12.
Ndiyo. Mhm. Sawa.
Isaya 3:12 12.
Isaya 3:12 inasema hivi: katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaowaonea na wanawake ndio wanaowatawala.
Yes. Mhm. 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 Mhm.
Enyi watu wangu
Mhm.
wakuongozao, wakukosesha, waiharibu njia ya mapito yako.
Mhm. Mapito yako. Sawa. Mungu aliposema kupitia nabii kwamba watesi wa Israeli walikuwa watoto na wanawake waliwatawala, hilo halionyeshi kwa vyovyote kwamba wanawake walikuwa ishara za nguvu na uongozi.
Mm.
Ilikuwa ni kofi usoni kwa Israeli, kwa sababu hapa sio katika utaratibu na mfumo au kanuni zilivyowekwa, no, ilikuwa ni utawala kwa sababu ya wamemwacha Mungu na hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kusema walikuwa dhaifu sana, hata watoto waliokandamiza na wanawake waliwatawala, haimaanishi kwamba wanawake hawatakiwi kutawala.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Ndio maana yake. Kwa ingawa Mungu huwasifu wanawake wengi wanaomcha Mungu katika Biblia, wanawake hawasemi kamwe kama ishara ya nguvu kama alionayo mwanaume. Ndio maana badala yake Biblia inasisitiza upendo wa wanawake pamoja na huruma na utunzaji ambao wanawake huwa wanafanya vizuri sana katika eneo hilo.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana sasa huo ndio udhaifu unaongelewa hapo, sio udhaifu kwa maana kuwa hawafai, hapana.
Mm. Mhm.
Yaani udhaifu kwa vyombo, maana hii miili yetu ni vyombo. Na ndio maana unaona Mungu alipomuumba mwanaume kwanza, hakumuumba mwanamke kwanza, alimuumba mwanaume kwanza, kwa sababu yule na akampa misuli.
Mm. Mm. Mm.
Na maana wanaume wana misuli tofauti na mwanamke.
Mm.
Na unaonaga mtaani hata mwanaume akiwa amelegea legea watu wanaanza kufikiria mambo mengine, kwa sababu mwanaume anatakiwa atembee amekaza, na hiyo misuli ni kwa ajili ya kumlinda sasa nani?
Mm. Mm.
Kumlinda mwanamke. Ndio maana yake. Kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
Lakini niende kwenye swali B ambalo amesema kuishi na mwanamke kwa akili.
Mhm. Mm.
Kwanza kabisa ni mstari huo huo mmoja umetaja yote mawili.
Mm.
Naomba turudie ule mstari tutaweza kujua.
Ndiyo.
Petro wa kwanza 3:7. Ni mstari huo huo umetaja kuishi kwa akili na mwanamke kama chombo kisicho na nguvu au chombo dhaifu.
Sawa sawa. Inasema hivi: kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Ehe. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Yeah. Kusizuiliwe. Sawa sawa. Hapa kuna maana tofauti sasa za kuishi na mwanamke kwa akili.
Mm.
Hapa nitazielezea baadhi.
Mhm. Mm.
Mimi najua kuna watu wengine wamejaribu kufafanusha na kuleta maana zao na hivi na hivi. Hizi zinaweza zikawa ziko tofauti na hizo ulizozisikia, usidhani kama ni vipi, lakini ndio maana zenyewe tutajaribu kuziangalia.
Mm. Mm.
Maana moja ya kuishi na mke kwa akili ni kumpenda na kumjali, kwa sababu upendo huu husitiri mambo mengi sana, na kimsingi hakuna mtu anayechukia kupendwa.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo upendo wa kweli na wa dhati ukiwepo, hakuna matatizo yoyote yatakayojitokeza katika maisha hayo ya ndoa.
Mm.
Kutakuwa siku zote ni furaha, hiyo nayo ni akili.
Mm.
Okay, naomba nitumie kauli hii. Kuna mtu mmoja alisema, if you have never lied to a woman, that means you don't respect their feelings. Anamaanisha nini? Kama haujawahi kumdanganya mwanamke, manake hauheshimu hisia zao. Naomba tu nini mwanamke unaweza ukashangaa huyu bwana amempendea nini, lakini ukikuta kijamaa kina saundi kweli, yani kinamwambia wewe usijali, mimi umeona kuna anga za mbali huko nitakupeleka, na yule anaamini.
Mm. Mm. Yaani. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ni akili. Sasa umeambiwa utumie akili kuishi nao. Itakiwa uishi na mwanamke kimabavu, kimaguvu, mara ndo hivyo sasa ukuta kupiga na nini. Sawa, wanawake najua wameambiwa wao waheshimu, lakini akili inayoongelewa ya mwanaume manake Ndio kile nilichosema kuwa Biblia inasema ishini nao kwa akili, kwa sababu wanawake yani nyinyi hamtutafsiri sisi kiroho wanaume, mnatutafsiri kiakili.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, kwa kuishi kwa akili ndivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana nyingine ya kuishi na mke kwa akili ni kugundua kasoro zake na mapungufu yake na kujua namna ya kuyatatua kibiblia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa zingatia neno hilo nilosema kibiblia, sio kwa kutumia hekima za Waswahili au wasanii au mila au marafiki, hapana, bali Biblia.
Mhm. Mm. Mm.
Epuka sana kutafuta suluhisho la wahenga walisema au wazee wa zamani walisema, na sasa hivi hatuishi zamani, au watu wanasemaga.
Mm. Mm. Mm.
Badala yake ujifunze kutafuta suluhisho kutoka kwenye neno la Mungu, maandiko matakatifu.
Mm. Mm.
Hekima za watu wa ulimwengu huu zinafaa kwa baadhi ya mambo, lakini si yote, kwa sababu asilimia kubwa ya hekima za dunia hizi kuhusu masuala ya ndoa nyingi zinapotosha na nyingi zimetoka kwa adui.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ndio utasikia sasa masuala ya 50-50, umeona, ambapo mwanamke anatakiwa amheshimu mume wake.
Mm. Mm.
Baadhi ya hekima zitasema usimnyenyekee sana mwanaume, sio Mungu, usije akajiona sijui nini na nini.
Mm.
Okay, pale ambapo mwanaume anatakiwa kuitunza familia yake, baadhi ya hekima zinasema zitamwambia mwanamke naye achangie 50% ya matumizi nyumbani, wakati maandiko yanasema ni wajibu wa mwanaume kutunza familia yake.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, kwa hizo ni baadhi ya hekima.
Mm.
Ndio maana nikasema hekima ziegemee zaidi kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Tangu mwanzo Mungu alimuumba mwanaume kuwa ni provider na sio mwanaume akaye aseme.
Mm.
Kuna kitu baba aliwahi kukifundisha, sema hakuna kitu kinamvunja moyo sana mwanamke kama anapouliza mume wake kuna ili jambo hapa, na mwanaume naye anamuuliza mkewe, sasa tufanyeje?
Mhm. Mm. Yani kera.
Naona
Yaani unakuwa umevunjika vunjika.
si unaona sasa.
Woo. Mm.
Kwa hiyo sasa ni nini unakuta ni hekima hizo sasa za nini za hizo kuwa bwana mwanamke atakuwaje golikipa? Yaani wewe unamhitaji mke wako golikipa wakati huyo ni partner wako, ni mwenza wako ambaye mnashirikiana.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo hiyo pia ni hekima nyingine au akili, kuishi nao kwa akili.
Mm.
Lakini maana ya mwisho ambayo nataka niongelee kwa siku ya leo, kuishi kwa akili ni kuishi kwa malengo fulani ya kimaisha ambayo hayakinzani na neno la Mungu.
Mhm. Mm. Mm.
Hapa ndio linakuja swala la kupanga maisha na namna ya kujiongezea kipato kwa kazi zinazompa Mungu utukufu na mambo yote yanayofanana na hayo kwa ajili ya maisha mazuri.
Mm.
Ndiyo maana yake kuishi nao kwa akili.
Mm.
Lakini hapo hapo nigeuze kidogo.
Mhm.
Kumbuka neno la Mungu halijamzuia pia mwanamke kuishi na mwanaume kwa akili, kwa sababu na yeye kapewa akili pia vile vile mwanamke.
Mhm. Mm. Mm.
Tunapaswa tulijue hilo. Na mwanamke ana uwezo wa kuua au kuhuisha.
Mm. Mm.
Nikisema hivyo namaanisha nini? Niliona kisa fulani walikuwa wanasema bwana mmoja alipita kisimani, mwanamke alikuwa na nini, anachota maji, alafu yule mwanamke akamuomba, akamwambia naomba unisaidie kujitwisha ndoo kichwani.
Mm. Mm. Mm.
Wakati ana nini, anamsaidia kumtwisha ile ndoo, yule mwanamke akajimwagia yale maji, akaanza kupiga kelele.
Mm. Mm.
Yule mwanaume anashangaa ni nini? Watu wakaja pale. Sasa wamekuja wanamkuta mwanamke anapiga kelele na mwanaume yuko hapa.
Mm.
Ni nini wanataka wamvamie yule mwanaume wampiga? Akasema hapana, msimpige, nilikuwa nimetumbukia kisimani, ameniokoa.
Mm.
Umeona? Huyu mwanaume ameniokoa. Yule mwanaume anabaki anashangaa, mbona hajafanya hivyo na hajamkuta mtu kisimani na hivi. Baadaye sasa walivyoondoka wale watu, yule mwanamke akamwambia yule mwanamume akasema, hii ndio nguvu ya mwanamke. Hapa ningesema ulikuwa unataka kunibaka wangekuua, lakini nimewaambia umeniokoa, wameona wewe umefanya kitendo cha kijasiri. Hii ikanikumbusha Daudi alipokuwa anataka kumuua yule bwana ambaye alifanya kwa upumbavu sana, Nabali, mkewe alimuokoa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana nikasema pia wewe kama mwanamke unaweza ukaishi na mume wako kwa akili pia vile vile.
Yes. Mm. Mm.
Na hapa naomba tumalizie kwa kusoma vifungu ambavyo vitasaidia kujua mwanamke mwenye akili kibiblia ni yupi.
Mm. Mm.
Sio yule anayekaa vibarazani na kuwasema watu tu, lakini pia vile vile kusimulia madhaifu ya mume wake kwa mashoga zake.
Sawa. Mm.
Na kuna wanawake wa hivyo, yaani mwanaume anatembea njiani ameanikwa yani.
Mm. Mm.
Yani mwanamke Unatakiwa msaidie mume wako katika kama ulivyosema pale, tuna mwanaume ana madhaifu, mwanamke ana madhaifu.
Yes.
Kwa ndivyo hivyo. Lakini naomba tusome Mithali 31 kuanzia mstari wa 10, tutaendaenda hapo tumwangalie mwanamke naye anatakiwa naye kuishi na mume wake na akili pia, ambapo Mithali 31:10 kuanzia mstari wa 10 naanza hapo.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Sawa, inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Yes. Ehe.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Biblia ya Kiingereza kwenye kima chake anasema for her price is far above rubies, madini yale ya rubies, yani huyo mke mwema.
Mm. Mm.
Lakini imeanza nani anayeweza kumuona?
Yuko wapi?
Ehe, ndio, ndio.
Mm-hmm. Moyo wa mumeo humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Siku hizi wanawake baadhi wana semina za ovyo sana, na wanaume tumeshtuka, hatuwaamini tena. Ndio maana unakuta namba za siri za benki hatuwaonyeshi, M-Pesa tunaficha. Ndio maana mwanamke anakosa mapato kwa sababu tunapigwa.
Mm.
Yaani mtu amekaa pale, hajakaa kusaidia kujenga ile familia na ile jamii, yuko pale kwa ajili ya kitu fulani.
Mm.
Na wanaume na wao wakasema, ndio maana hapa Biblia inasema moyo wa mumewe humwamini.
Mm. Humwamini.
Si umeona? Ndio maana anasema mke mwema mwenye akili ni nani awezaye kumwona?
Mm.
Na afu moyo wa mumewe humwamini. Unajua mtu akiaminiwa ndio ile unakuta yani ya hata akisema baba kuna shida hapa, anaambia wewe nenda kachukua hela benki.
Mm.
Manake ndio maana nikasema hili sio tu kwa wana nini, kwa wanaume tu peke yao, na wanawake pia vile vile.
Mm.
Na tukumbuka aliyeandika kule ni Petro, na Petro huyu kama utakumbuka kisa chake fulani, wakati Yesu alikuwa anapenda kutembelea kwa Petro.
Mm. Mm. Mm.
Wakati ameenda pale kwa Petro, wakamkuta mama mkwe wa Petro ni mgonjwa.
Mm. Mm.
Yesu akamponya, alafu Biblia inasema yule mama wakati huo alipopona akaamka kuwahudumia, yani kuwapikia chakula.
Mm.
Swali tunaulizana, mpaka mama mkwe aponywe aje apike chakula, mke wa Petro alikuwa wapi?
Oh, oh.
Si umeona? Ndio maana Petro aposema ishini nao kwa akili hawa watu hawa, yalimkuta.
Mm.
Yalimkuta. Mke yuko wapi?
Mm.
Maana mke angewapikia kwanza ndio Yesu afanye huduma ya kumponya mama mkwe.
Na mama mkwe ahudumiwe apewe uji.
Lakini mama mkwe imebidi apone, ajikongoje, aende kupika, ampikie Yesu pamoja na mkwe wake ambaye ni Petro na ile kabineti waliokuja. Mke alikuwa wapi?
Dada nani alikuwa ameenda wapi? Au Petro alizidisha safari? Sijasema.
Hayo ni umeongea.
Nami nimeruka. Kapernaumu kulikuwa Kapernaumu.
Yes, kwa hiyo ndivyo hivyo.
Mhm.
Naomba tuendelee kidogo.
Sawa.
Ni mstari wa 12.
12. 11 inasema moyo wa mumeo humwamini wala hatakosa kupata mapato.
Muamini, yes. Sawa.
12 humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Lakini kumbuka, ili atendewe haya mema, yeye ni mke mwema.
Yes.
Ndio maana amesema ni nani awezaye, maana ni wachache wachache, sio wengi.
Sio wengi eh.
Yaani yule mke mwema nani awezaye kumuona?
Mm. Mm.
Ndio.
Mstari wa 14 afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Yes. Biashara. Ndio.
Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Tulikuwa tunafundishwa Jumapili kuwa mtu anamkopa mpaka house
Si amekosa mapato?
amekosa mapato, lakini mke mwema wa hivi na wajakazi wake sehemu zao hawezi kukopa.
Arudi kukopa.
Ndio.
Sawa. Mstari wa 16 huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Yes. Manake anaendeleza sasa yale ambayo mume wake ni.
Familia wealth. Okay.
Ndio.
Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu.
Sawa.
Mstari wa 18 huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Ndio.
Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake kuishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake.
Ndio vile sasa ukipata mwanamke ambaye sio mwema, hata wewe ukijaribu kumsaidia mtu anakuambia kwa nini umempa.
Mm. Mm.
Lakini Ni mke mwema, wamesema huwakunjulia masikini mikono yake na kuwanyoshea wahitaji mikono yake. Ehe, 21.
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Mhm. Mhm. Mm. Nyekundu. Ehe, ndio.
Ehe. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani.
Mhm. Mm. Mhm.
Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Ehe. Maana huyu mke yeye sio yule kiguu na njia.
Wazee wa nchi.
Ehe, maana mke kiguu na njia kupiga umbea vibarazani, mume wake naye atajulikana hivyo hivyo, lakini kuwa ni
Na kijiji. Huyu mzee wake anajulikana na wazee wa nchi.
wazee wa nchi. Yes.
Oh, nchi jamani.
Ndio.
Haya, hufanya nguo za kitani na kuziuza, yaani ana duka.
Mhm. Yes.
Huwapa wafanyabiashara mishipi.
Ameajiri watu hao. Mhm.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Mhm.
Anaucheka wakati ujao.
Maana hana shida. Watu tunawazaga hivi kesho itakuwaje? Lakini yeye kwa sababu hivyo hana shida na kesho, kwa anaucheka wakati ujao.
Yeah.
Ehe.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Ehe. Mhm.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Mhm. Uvivu. Mm.
Wanawake huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wenye anasema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe Bishosti umewapita wote.
Ehe. Ehe. Mm. Mm. Binti za wamefanya nini? Ehe. Eh, wote. Si unaona? Basi tuishie tu hapo hapo huo mstari. Sasa kuna mtu anataka asifiwe, lakini kisirani yeye kwenda kumsema mume wake vibaya yeye, manake pale hatumii akili. Ndio maana nikasema Biblia haionyeshi tu mwanaume tu ndo aishi na mke na akili, na mke na yeye pia na mistari yake hapa ya kuishi naye. Kwa nini mwanaume kwa akili?
Kwa akili.
Na hujaona mstari wowote kuwa akienda vibarazani kwenda kuongea, si no, yuko busy na majukumu yake, kujali watu wake, kusaidia masikini, kuwapa wahitaji, hakopi mishahara ya nini ya mausigeli.
Wafanya kazi aendi mikoba kama nyumba.
Ndivyo hivyo, mimi nifike hapo.
Akikopa ni kwa faida.
Ni kwa faida, yes.
Yaingii kila mahali kukopa ovyo ovyo, nyumba ikadhulumiwa na mambo kama hayo.
Ehe, ndio.
Lakini ni msafi, ni mtu anaangalia nyumbani kwake chakula kiko vizuri.
Mm.
Huyu mwanamke ana miradi, ana vitu anavisimamia, anaviangalia, lakini pia huhakikisha anajenga brandi ya mume wake.
Mhm. Ndio.
Ndio maana unaambia wanaume ni muhimu wawe na maono jamani.
Ehe. Mhm.
Huyu mwanamke haya yote anayofanya ni msaidizi wa mume wake, alionayo mume wake.
Kabisa. Mm. Yes, maono aliyo nayo mume. Mhm.
Kama mume hana maono, sasa huyo mwanamke anakujengea brandi wapi sasa? Anaikuzia wa?
Ehe. Na inaweza ikawa pia vice versa, mwanaume ana maono ila mwanamke anataka kucrash yale maono.
Sasa ile ni mbaya, ni mbaya.
Unaona, ni kwa sababu mwanaume mwenye maono obviously anajitambua.
Yes. Yeah.
Umeona, na ni mtu yuko smart katika mambo yake, kitu ambacho baadhi ya wanawake huwa wanakariri au wana tafsiri kuwa ni kiburi. Umewahi kuona mimi wanawake wa namna hiyo, yaani huyu ana kiburi tangu ameanza kufanikiwa. Si umeona?
Kwa nini kiburi? Unajua, ticha, mimi ni kitu.
Ehe.